Niwakaribishe katika mradi wetu wa maji wa Mchinga, na mradi huu ni matokeo ya mradi mkubwa sana ambao Mheshimiwa Rais alitupa fedha kuhakikisha kwamba ndani ya mamlaka ya maji au manispaa ya Lindi tuna uhakika wa maji ya kutosha.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapotiririsha fedha hizi, anapoleta fedha hizi za maendeleo, azma yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia ubora wa miradi.
Tulitekeleza mradi mkubwa wa chanzo ambao una thamani ya bilioni 33, lakini baada ya kukamilika mradi ule ulipeleka maji pale mji wa Lindi. Ikawa sasa pembezoni mwa mji wa Lindi hakuna huduma ya maji. Kwa baada ya mradi ule wa bilioni 33, Mheshimiwa Rais alitupa tena bilioni 3.6. Tukajenga mradi mwingine kutoka mji wa Lindi kusogeza eneo la Mitwero kilomita 12 kutoka mji wa Lindi. Mradi ule ukawa umekamilika na watu wa Mitwero wakawa wanapata maji ya kutosheleza. Baada ya kukamilisha mradi wa Mitwero, eneo letu la Mchinga hili lilikuwa kama ni kisiwa kwa upande wa huduma ya maji. Ni watu ambao tokea uhuru hawajawahi kuona maji ya bomba. Kama mtaona wakati tunatoka chini hapo, ni eneo ambalo liko karibu na bahari na walikuwa wanachota maji kutoka kwenye visima vifupi ambavyo wakati mwingine maji yake ni ya chumvi. Tukaomba fedha, Mheshimiwa Rais akatuletea hela nyingine bilioni 12 kutoa Mitwero kuhakikisha sasa maji yanakuja Mchinga. Kama ambavyo mnaona hapa ni mradi mkubwa sana, mradi ambao tenki yake ni lita 680,000 ambayo matumizi yake yana uwezo wa kuenda miaka 10 mbele. Kwa sasa mahitaji ya hapa ni chini ya 680,000, lakini tumejenga tenki kubwa ili kuhakikisha kwamba maeneo yote ya Mchinga yanapata maji. Hapa ambapo tunaongea na huu mradi ni phase 1 tu. Huu mradi una phase 1 na phase 2. Kwenye phase 1 tumefanikisha maeneo ambayo yalikuwa na shida ya maji muda mrefu. Eneo la Mchinga moja lilikuwa halina maji kabisa. Eneo la Mchinga mbili ambapo tumepita hapo pia hakukuwa na maji. Lakini kutoka hapa kilomita 11 ambapo ni pembezoni mwa bahari kuna kijiji kinaitwa Ruvu. Hicho kijiji pia hakikuwa kabisa na huduma ya maji. Tumelaza bomba mpaka Ruvu, na hapa tunaongea wananchi wa Ruvu wanapata maji kwa masaa 24.
Hapo nyuma kiujumla tulikuwa tunakwama kwenye mambo tofauti tofauti. Swala zima la maji safi ya kunywa, maji safi na salama, tulikuwa tunakwama kwa sababu mpaka tulikuwa tunafuatilia umbali mrefu, hata Mchinga moja watu walikuwa wanapita kutafuta maji, au sehemu ambapo watu walikuwa wamewekeza labda maji ya kutega. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli, baada ya maji haya kutuletea, mambo mengine yote yamekaa shwari. Hata kwenye shughuli za ujenzi kwa sasa mtu anafika tu kwenye kilula, anachota maji, anaenda kuendeleza shughuli zake za ujenzi, na hata ugonjwa wa matumbo umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Ni shauri kwa maeneo mengine kiujumla, pale panapokuwa na miradi kama hii, basi naomba wananchi tushirikiane au washirikiane wananchi wote katika kulinda miundombinu kwa maslahi ya jamii na nchi yetu kiujumla.
Kwa hiyo ahadi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi yenye ubora, ni kuhakikisha kwamba tunasimamia wananchi wetu wapate huduma bora kutoka kwa viongozi wao, wasikilizwe, watatuliwe changamoto zao. Tunapokuwa na serikali inayofanya kazi kupitia mifumo yake yote, hapatakuwa na kero za wananchi.
AsanteSamia, mama yuko kazini siku zote, anaijenga Tanzania kuanzia kanda ya kati, kanda ya ziwa, kaskazini na kusini. AsanteSamia.